Na natamani kufahamu kwa sababu wewe ni una experience kubwa na umecheza kwenye hivi vilabu vikubwa vyenye pressure kubwa ya mashabiki. Kwako shabiki anakupa pressure kiasi gani ukiwa langoni? Kwa mfano umekosea, shabiki akaongea vyovyote vile anavyoongea kutokana na mapenzi ya kuipenda klabu yake, na vilabu hivi viwili kama Simba na Yanga sio vilabu ambavyo mashabiki wake wanapenda wafungwe. Ikitokea umefanya kosa au mchezaji mwenzako akafanya kosa, au hivi karibuni juzi tuliona kosa ambalo alilifanya kwa bahati mbaya Bakari Nondo Mwamnyeto kupitia klabu ya Yanga, ambapo Yanga ilipoteza goli 3-2 na watu wakamzungumza vibaya Mwamnyeto na tukumuona kwenye mechi ambayo ilifuata baadaye. Lakini jana tumeona jinsi mashabiki hao wakati ananyanyuliwa kwa ajili ya kwenda kucheza kuchukua nafasi wakaanza kumpigia makofi na kumpa moyo. Kwako unazisemaje changamoto za mashabiki pale mchezaji anapokuwa amekosea? Unatamani useme kitu gani?
Yes, jambo la mwanzo nadhani na hilo ndo jambo kubwa zaidi, inabidi tutambue kwamba mashabiki siku zote wanapenda vilabu vyao no matter what. Mashabiki wako pale kwa ajili ya vilabu. Sisi wachezaji ni wafanyakazi, tutakuja na tutaondoka, lakini mashabiki na vilabu vyao tutawaacha pale pale walipo. Kwa hiyo jambo la mwanzo sisi tunatakiwa pia tuwaelewe mashabiki, kwa sababu wale wako pale kwa ajili ya klabu. Kwa yoyote leo ukiwa uko vizuri watakuwa pamoja na wewe, na kesho usipokuwa vizuri wanaweza wasio pamoja na wewe. Sio hawawezi kuwa pamoja na wewe kwa sababu hawakupendi, hapana, wao kwa sababu wako kwa ajili ya vilabu vyao. Kwa hiyo kuna muda wanakuwa emotional zaidi kwa sababu ya vilabu vyao na mapenzi walionayo kwenye vilabu vyao. Wanatamani kuona mazuri siku zote kwenye vilabu vyao kwa sababu ndio vitu ambavyo vinawapa furaha zaidi. Tunaona wanakufa, kuna muda wanakufa, kuna muda wengine wanakuwa na mapressure na nini. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaheshimu kile ambacho wanafanya, na kama nilivyosema, wamekuwa wakitusupport mara zote, na kuna muda ama wengi wao unakuta wanasafiri na vilabu. Matokeo yanapokuwa mabaya, wako ambao wanakuwa pamoja na wachezaji, wanazungumza na wachezaji, wanajaribu kuwapa moyo na kuambia bana, leo tumepoteza, tuendelee. Lakini kuna wengine wanakuwa too emotional, wanazidiwa na maumivu na nini, na tunajua kwamba kila mtu ana namna yake ya kuhandle situation mbaya. Kwa hiyo kuna wengine wanashindwa. Vivyo hivyo ilivyo kwetu kama wachezaji, na sisi pia binadamu, kuna muda tunaona baadhi ya wachezaji wanashindwa kuhandle hizo situation, kwa hiyo wanajaribu kujibu kwa maneno, lakini kuna wengine ambao wanaweza kuhandle hizo situation, wanakaa kimya na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nachoweza kusema, kwa sababu namna ya kuhandle situation hatuwezi kufanana, namna ambavyo mimi napokea mambo tofauti na mwingine nao wanavyopokea, na vivyo vivyo kwa upande wa mashabiki, namna ambavyo wanapokea wanatofautiana. Na ndio maana nimesema kuna mashabiki wakipoteza wanakuwa pamoja na wachezaji, wanaamini kwamba wachezaji hawa leo ndo wale ambao waliotupambania jana, wachezaji hawa leo ndo wale ambao walitufikisha hapa ambako tumefika. Kwa hiyo na wao wanakuwa sehemu ya wachezaji kwa matokeo yote watakayoyapata. Lakini kuna wengine wanashindwa kuhandle zile situation, na ndio maana tunaona kuna mamechi haya makubwa, kuna muda mnapoteza, kuna wachezaji wengine wanalia na kuna hawa wachezaji wengine wanaenda kubembeleza wenzao wasilie. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo tunapokea hayo mambo tofauti, lakini jambo kubwa sote tunakuwa kwa ajili ya kupambania klabu, wachezaji na mashabiki. Kwa hiyo inapotokea swala ambalo si halijakaa sawa, nadhani kila mtu anaona, na kama ulitolea mfano ya Kapteni Mwamnyeto, ni moja miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wamefanya kazi kubwa akiwa na klabu yake Young Africa. Kwa hiyo kilichotokea jana baada ya kurudi uwanjani, unakuta mashabiki wanampongeza, wanapiga makofi na yeye anapiga makofi. Hiyo ndo huo ndo mpira wa miguu, na huo ndo watu wanafanya wanapenda mpira wa miguu kwa moment kama hizo. Kuna muda tunaanguka, tunavurugana, hata si wachezaji tunatoka kwenye mechi tumefungwa, vyumbani tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anamwambia pale kukaba vizuri, huyu anamwambia bana pale wewe ulipaswa utoke ukadake, huyu anamwambia hivi, mnapangunyana mnagombana. Lakini baada leo tumemalizana, kila mtu anaondoka pale kakasirika. Baada ya siku mbili tunarudi mazoezini, tunakaa tunajadili hili ilikuwaje pale, tuna solve na tunaendelea. Na hiyo ndo maana ya mpira. Yaani kwenye mpira hakuna adui wa kudumu, kwa sababu kuna moment zinatokea lazima tuvurugane, lakini kuvurugana kwetu kunakuwa kuna maana kwamba sote kile kilichotokea hamna anayetaka na hamna anayependa. Kwa hiyo tunakaa pamoja, tuna solve matatizo yetu, tunasonga mbele kama jeshi. Na ndio maana pale sasa ndo wanatokea wachezaji wakubwa. Thamani ya mchezaji inaonekana pale, thamani ya mashabiki nao pale inaonekana pale. Kwa kile ambacho kimetokea kumpigia makofi kapteni, nadhani kapteni na yeye binafsi yake kaona kwamba hii ndio timu ambayo nimeitumikia, nimeivujia jasho, tumepambana, tumetoa vikombe na leo Kwa kile kilichotokea tumevurugana, lakini sasa kila mtu tumeweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kuipambania timu ili tusonge mbele. Hiyo ndo raha ya mpira wa miguu.
Tuliona mechi ya jana Singida na Dar es Salaam Yanga Afrika, moment moja ambayo iliwanyanyua mashabiki tofauti tofauti na kushangazwa baada ya Metacha kuruhusu goli. Kibao kikawa kinamuita ende bench, akaonekana kama mtu ambaye kafanya makosa ya makusudi, wengine wakaenda mbali, labda akauza mechi na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi, goalkeeper?
Yes, nadhani hiyo iko tu emotional na imegusa nadhani hisia za watu wengi. Tanzania imezungumza, kila mtu kazungumza kwa engo yake. Kwa hiyo mi binafsi nadhani ningeliacha hilo ili watu waendelee nalo, kwa sababu kwa namna yote ambayo naweza nikazungumza, naweza nikagusa nyanja moja ama nyingine na nikaongeza mtazamo mwingine tofauti. Kwa kilichotokea nadhani watu wameona, na sisi kama wachezaji ambao tuko kwenye hiyo tasnia nadhani pia tumeona, na tunachoweza kuongea kwamba sisi binadamu na tuna mioyo pia.
Na ningekupa nafasi ya kuchagua magolikipa watatu bora kwenye ligi ya NBC, namba 1 mpaka namba 3, haijalishi ni namba 3 kwamba atakuwa namba 3, yani wale tatu bora yako wewe ambao unapenda kuwatazama, unapenda kufurahia wanachokifanya wakiwa uwanjani, lakini wewe utakuwa wanne. Mtaje majina yao.
Yes, kitu ambacho mimi naweza sema, yes, kwenye nchi yetu tuna magolikipa wengi, tuna magolikipa wengi wazuri kwenye ligi ambao wanafanya vizuri, na binafsi yangu mimi ni kiongozi kwenye hao magolikipa wote ambao na tunawaona. Mimi ni kiongozi kwenye chama cha magolikipa. Kwa hiyo na namna bora ambavyo tumekuwa tukiona namna magolikipa anafanya vizuri bila kujalisha namna gani ambao sometimes tunafanya makosa ambayo yanaigharimu timu, lakini makosa ni sehemu ya mchezo ambayo defender, mshambuliaji, midfield anaweza akafanya, lakini kwa sababu sisi tuko kwenye sekta muhimu na nzuri na ambayo unaweza ukafanya makosa na ikaigharimu timu, lakini pia kuna makosa ambayo yanafanyika na magolikipa hao pia wanafanya vizuri kwa ajili ya kuokoa timu. Kwa hiyo nachoweza kusema tuna magolikipa wazuri wengi, na kwa nafasi ya magolikipa watatu nitakuwa sasa nashindwa niangalie kwa engo ipi kwa kuweza kwa categories kwa kuwataja magolikipa hao. Yaani kwangu inakuwa ni ngumu kwa sababu tuna magolikipa wengi wazuri ambao kama nisipowataja basi nitakuwa sijawatendea haki kwa namna bora ambavyo wanafanya. Japo Watanzania wengi wamekuwa wakituangalia tu magolikipa hizo baadhi tu, lakini wengine wengi hawaangalii, na hao wanawaangalia tu wanapocheza mechi na Azam labda na Simba na Yanga, lakini wakicheza huko Prison, si wanacheza na Fountain Gate, nadhani wengi hawaangalii hizo mechi, wanasubiri tu matokeo, ambapo huko kuna magolikipa wengi vijana wadogo ambao wanahitaji hiyo motisha ya kutambulika kile ambacho wanachokifanya ili kwa kuwafanya na wao waweze kufanya vizuri zaidi ili waje huko ambako sisi tupo.